Zaburi 51. Nataka kuzungumza kwamba kabla Mungu akutumie atakuandaa kwanza. Kabla Mungu akutumie atakuandaa kwanza, na hakuna kitu unaweza kuwa na uhakika nacho kabla huja kuweka katika majaribio. Lazima unapima kama kimefika kiwango cha kuweza kutumika. Daudi anatufungulia ama anatupa siri ya kuweza kunyenyekea mbele za Mungu. Kunyenyekea sio kule tu kwamba wakati unapoomba unainama, ila kunyenyekea ni wakati wewe mwenyewe umejipeana kama dhabihu, wakati wewe mwenyewe umejipeana kwa Mungu kama sadaka iliyo safi. Kisoma kitabu cha Zaburi 51 ule mstari wa 17, Biblia inasema, "My sacrifice, O God, is a broken spirit." Sadaka yangu ni moyo uliovunjika. Sadaka moyo uliovunjika inamaanisha moyo haufai tu kuwa kwamba uko na moyo mzuri, lakini unafaa kuwa moyo uliovunjika, yaani moyo ambao mwepesi kusikiliza sauti ya Mungu, moyo mwepesi wa kuweza kutambua sauti ya Mungu. Na utapata kwamba wakati umevunjika moyo, moyo wako umevunjika, utakuwa mwepesi wa kusikia neno la Mungu na kuliruhusu likaingia katika moyo wako, wakati moyo wako umevunjika. Lakini wakati moyo wako haujavunjika, wakati mwingine unapata kwamba utakuwa mtu wa kupuuza hata nafasi ambazo zingeweza kuwa za msaada katika maisha yako. So kabla Mungu akutumie, lazima akuandae, lazima akutengeneze. Kabla Mungu akutumie, lazima akutengeneze. Na kutengenezwa hakutoki tu kwamba Mungu atatengeneza kila mtu. Mungu atakutengeneza kama ataona unyenyekevu, ataona moyo ambao umevunjika. Kama hataona moyo ambao umevunjika, hawezi kutengeneza. Lazima ukihitaji kutumika na Mungu, lazima uweze kunyenyekea, lazima uweze kuvunjika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuvunjika ni ile kujipeana, unajipeana ukionyesha kwamba wewe mwenyewe hauwezi, pasipo Mungu hauwezi. Hiyo ndio kuvunjika. Na mtu ambaye anavunjika anavunjikanga mbele ya mtu ambaye anatarajia msaada wa kipekee, kwamba huyu asiponisaidia sina mahali pengine pa kutoa msaada. Kwa hiyo moyo uliovunjika ndio unaweza fanya Mungu akuandae na Mungu akutumie. Lakini usipovunjika Mungu hawezi kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba ukisoma part B nasema kwamba a broken and contrite heart you God will not despise. Inamaanisha Mungu hawezi kudharau moyo ambao umevunjika. Mungu hawezi kudharau moyo uliopondeka. Roho iliyovunjika mbele za Mungu ni ile roho inasikiliza sauti ya Mungu na inatii. Kama ni wakati wa maombi na roho inakusukuma uingie katika maombi, unaingia kwa sababu hautahitaji ufanye wakati utakapotaka au utakapopenda au utakapoamua. Utafanya kwa sababu roho yako imevunjika mbele za Roho Mtakatifu, na utaweza kutumika na Mungu, na Mungu ataona kweli kama wewe unaweza nyenyekea, basi wewe unastahili kuandaliwa na unastahili kutumika. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anajua aina ya watu anaweza kuwatumia kwa kazi yake. Mungu anajua aina ya material. God knows the kind of a material he can use. Bwana Yesu asifiwe. God has his own way to make. Mungu ana njia zake za kukutengeneza. Si kwamba atakutengeneza tu Kupitia kulala njaa. Mungu ana njia za kukutengeneza. Mungu anaweza amua afunge njia zako za fedha, njia zako za kazi. Mungu anaweza amua hata ukose amani katika ndoa yako tu, lakini yote ni kwa ajili ya kutaka akuandae, akutumie. Bwana Yesu asifiwe. So nataka uelewe mchana wa leo kwamba ni jambo nzuri sana kutumika Mungu, na ndio sababu kuna utofauti ya watu walioitwa na watu ambao hawajaitwa. Kuna wale walioitwa Mungu huandaa, na hata Mungu anaweza waandaa mbele ya wakati. Siku itakapofika Mungu akitaka kuwatumia, haijalishi hata akiwa kilema, haijalishi akiwa kipofu, haijalishi akiwa mlevi, Mungu ataanza kumtumia. Utaanza kuona mlevi anaanza kuhubiri, unashangaa huyu, hii ni pombe ndio imempanda, lakini unapata kwamba Mungu alimchagua mbele ya wakati na Mungu alikuwa akimwandaa. Kwa hiyo kwa mambo yote, shida zote alizokuwa anapitia, dhihaka, madharau, zote zilikuwa za kumwandaa. Sasa anaweza kuwa na ushuhuda wa kusema kwamba nilitoka mbali, Mungu amenitoa mahali singeweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba jioni ya leo, kabla hatujaingia kuomba, tuweze kuelewa kwamba tunaweza kutumika na Mungu kama sisi tunaweza nyenyekea. Na uelewe kwamba Mungu ana njia zake anazotumia kutafuta waliovunjika. Mungu ana njia za kupima vyombo vilivyovunjika. Mkristo aliyevunjika, Mungu ana njia zake za kupima. Si kwamba itaonekana kwamba vile unavyokuja unaomba unapiga magoti inaonyesha kwamba wewe umevunjika. Kuna watu wanapiganga hata magoti ameinama, lakini roho yake imesimama, lakini moyo wake umesimama, ama ameketi kwa kiti lakini yeye ameinama tu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapoinama mbele za Mungu, wakati unaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu huchunguza. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 10 kwamba Mungu pekee ndiye aliye na uwezo wa kuchunguza nafsi na moyo wa kila mtu. Kwa hiyo unapoingia kanisani, unapoanza kuomba, Mungu huchunguza nafsi ya mtu. Mungu haangalii kwamba sisi wote wenye tumekuja katika ibada ya mchana wa leo kwamba sisi wote tunastahili mbele za Mungu. Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia nafsi ya mtu kwamba huyu anaonekana mtu ambaye amevunjika, anaonekana kama mtu ambaye amenyenyekea. Je, huyu mtu ninaweza kumtumia? Maana Mungu hatumii kila mtu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hatumii vyombo ambavyo vimeshakamilika. Mungu sana sana watu wanapokuja mbele za Mungu wakijionyesha kwamba tayari wameshakamilika kutumika na Mungu, Mungu huwarudisha kwa mfinyanzi. Na njia ya kuwarudisha kwa mfinyanzi, Mungu atatwist tu kidogo, utajipata kumbe siwezi kila kitu. Unajipata kwamba pengine umekuwa mwimbaji mzuri mpaka umeinua kiburi, unataka watu waone tu wewe, watu tu wakusifu wewe. Siku moja Mungu atasababisha mtu aje, mtu ambaye anaimba kukuliko, mtu ambaye amepakwa mafuta, mtu ambaye amejazwa, atakaposhika microphone, wakati huo tu roho yako inainama, unanyenyekea, unasema kumbe hakuna kitu ninajua. Mungu ana njia za kufinyanga vyombo ambavyo anahitaji kuvitumia. Kwa hivyo tunapokuja mbele za Mungu tusikuje kana kwamba tumekamilika, kana kwamba tunaweza. Ukweli ni kwamba hatuwezi lolote. Kumbuka Paulo alikuwa msomi. Paulo alikuwa na hekima, Paulo alikuwa na madaraka, Paulo alikuwa na sauti ambapo angeingia mahali popote watu wangemtii na watu walikuwa wanamuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anawatesa Wakristo, makanisa, watumishi wa Mungu alikuwa anawatesa. Lakini Mungu alipotaka kumtumia alimrudisha katika ufinyanzi. Mungu akasababisha Paulo wakati akiitwa Saulo akasababisha awe kipofu. Mungu anaweza fanya, Mungu akijua, Mungu ana uwezo wa kukurudisha kwenye njia. Mungu ana uwezo wa kukufinyanga. Anaweza angalia tu kitu ambacho kinafanya unakuwa na kiburi, kitu ambacho kinafanya unakuwa na maringo ni mtoto.
Na kwa sababu Mungu naye hana haja na mambo ya watoto, mtoto uko naye, maana ana haja na kusudi ambalo amekuitia. Lakini kwa sababu amekuita ukafanya mtoto kuwa Mungu, ukaanza kuabudu mtoto, ukaacha njia za Mungu, Mungu ana uwezo wa kutoa tu huyo mtoto, na unarudi ukianza kusononeka, unarudi unaanza kulia, unaanza kuhuzunika. Sasa ndio unaanza kukumbuka Mungu, na utapata utatumikia Mungu kwa bidii. Wakati hauna mtoto, sasa unaenda kanisani kila siku. Ni njia ambayo Mungu anatumia kukufinyanga, kukutengeneza. Sasa wakati huo utajipata kwamba sasa wewe ni mwombezi, mwombezi ambaye amejazwa. Maana vile unajimwaga mbele za Mungu ni tofauti vile ulivyokuwa unajimwaga mbele za Mungu ukiwa na mtoto. Mtu anaweza kuwa na fedha, akona kazi, akona nyumba nzuri, akona gari. Huyo mtu ana utofauti ya jinsi anavyomtafuta Mungu na mtu ambaye anateseka. Na kwa sababu watu wasipoitikia mwito, ndio sababu inalazimisha Mungu awaweke katika hali ngumu ili kuwatengeneza watumie. Na ndio sababu huwa inahimiza kwamba mtumikie Mungu hata wakati una fedha, hata kama hautapata nafasi ya kuingia kanisani, lakini una kitu cha kuchangia huko kanisani kabla haujapata nafasi ya kuingia. Hata kama uko na nyumba nzuri, hata wakati mwingine pia wewe ushinde kanisani. Lakini sasa shida inakuwa kwamba mtu anaangalia kwamba nina nyumba nzuri, ninafurahia sana nikikaa kwa nyumba nikiangalia TV, nikiangalia pale naona watoto wanacheza. Sasa unaona hakuna kitu inaweza kufanya wewe kanisani. Na kwa sababu Mungu anakusudi na wewe, Mungu akitaka kukutengeneza akutumie, atahakikisha hata hizo vitu zote siku moja mwizi aingie na hivi na upoteze kila kitu. Mungu ana njia za kurudisha mtu wake ambaye anakusudi naye. Kwa hiyo Mungu anakuchagua, anakuita, anakutengeneza na anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watu wengi wanajituma wenyewe, wamejipea kazi wenyewe, wamejiandika kwa Mungu, lakini Mungu hajawaandika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu inafika wakati mwingine mtu anafungua kanisa, anafungua huduma, na kwa sababu Mungu hajamuandaa, Mungu hajamuita, Mungu hamtumii, Mungu anaamua, anasababisha kila kitu inaenda mrama ili amrudishe katika njia zake. Hapo inafikaga mtu anaamua kama ni nguvu za giza, anatafuta nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanabadilisha ujumbe, wanabadilisha mahubiri, ni kwa sababu hawajatengeneza, hawajaandaliwa na Mungu. Ninaomba kwamba mchana wa leo Mungu akusaidie kuanzia saa hizi uweze kujielewa, uweze kujifahamu katika maisha yako, uweze kujipima, umeandaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kusukumwa, usiwe Mkristo wa kusukumwa, wa kulazimishwa. Mtu ambaye anaweza kubalika mbele za Mungu ni mtu ambaye ana roho iliyovunjika na moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba, tunaomba kwamba Mungu atusaidie, Mungu atupe neema tuweze kubondeka mbele za Mungu, tuweze kuinuliwa, tuweze kupanuka, tuweze kujielewa, tuweze kuelewa nafasi zetu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wokovu sio kuzaliwa tu kwamba I am a born again Christian, mimi nimezaliwa katika Kristo, mimi ni mwokovu, nimeokoka. Wokovu ni kutengenezwa na kuanza kutumikia Mungu. Na ndio sababu unapata kwamba tamanio la Kristo, tamanio la Yesu kubwa ilikuwa kwamba ni kwenda kutengeneza walimu, kutengeneza wafuasi, kutengeneza wahubiri, kutengeneza watumishi katika ufalme wa Mungu. Sio tu kwenda kwamba twende tuhubiri watu wakuje, sio kwamba uingie tu kanisani tu kwamba umeshafika mahali umetaka. La, tamanio la Mungu ni kwamba unaingia kanisani na kuna kazi unayofanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natumai kwamba Mungu atatutengeneza, Mungu atatuandaa, tusiwe na kiburi tukiangalia elimu.